Nimecheki video fulani ya JCM bana ili happen jana. Unasikia sasa before pastor ingie saa kupreach, sasa juu ya Bazenga anaingianga kwanza anapiga entertainment kidogo ndio sasa anaingia kwa main points. Akiwa kwa hiyo entertainment, akipinduka pinduka hivi anaona kuna kashori fulani kamekaa chini. Na kashori pasi anasema ati amekwanga akikaonanga kila time, so anakajua ile tu kukacheki. Sasa akaamua leo siku yake ya kushaina yeye, akaambia ude makam. Vile ude anakam time anasimama, una notice kuna vile mwili yake ni kama iko na condition like hebu ona hii picha yake, unaona vile anakaa, ni kama ako na condition. So vile anakaa wanabonga wanabonga wanabonga, sasa anauliza unafanyanga mboka gani? Usikisa ushauri anasema yeye hufanyanga kazi ya keja. Na wachiki mse ako hii design kupiga kazi ya keja inaweza kuwa ni ngori juu ya body yake, kuna vitu labda kuinua, labda kufua, saa zingine namsumbua, labda kunini. So point ni wewe elewa kufanya kazi ya kivipi vile yako ni ngori, but yeye anaifanya. So pasi akamwambia mimi naelewa hiyo story yote, lakini tunataka nikwambie ni ati kutoka leo hautarudi kufanya hiyo mboka tena. Na so ajue kidhani jokes, Bazenga akasema amempiga ngiri. So sasa wachana pasi. Hawa si wanakuanga kwa hiyo church sasa. Usikia ase sijui wanatoanga wapi do mazee. Juu ase wanakuanga maganji. Sasa after hapo ni huyu 10K, huyu 10K, huyu 5K, huyu 5K. Sasa unajua wanazileta wengine cash, wengine sasa namba ya tenje, namba ya tenje sasa angepeana ati ile kama ameshout watu wasianze ufala. Lakini ile tu chini chini watu wanakuja wanaweka hapo mbele, wanaweka namba ya tenje, namba ya tenje, namba ya tenje. Sasa kitu ilinibamba na hii shughuli ni vile hata Bazenga yupiganga hizi ma advertisement huu pasi sasa. Juu unasikia kwa zile za Mofam avocado kuja hapa, Boni wa Damas Pears, we fanya hivi, fanya hivi. Saa zin kuna Ndarugo wa sijui wapi anauzanga mawe. Hiyo tu kuwa big up inakuanga ni poa, inawasaidianga kuwauza, but sasa tuangalie the bigger picture ni nini na happen hapa hivi, wanachangia udem do. So vile do zote zilichangwa cash, unasikia zilikuja do ngapi? 95K cash. Sasa na hizo dozi zilikuwa in less than 30 minutes 95K. Bazenga alimobilize hivyo. Kwa tenje Bazenga alipata almost so ingine. So unasikia yeye alimpiga so, kwa tenje amewekewa so na bado cash akona so. So udem akona so tatu. Udem akaulizwa wewe unaweza dai kukwanga una doing job gani? Dem akasema kwanza pasi alikuwa ameofa kumfungulia kazi ya kuuza manguo, lakini udem akasema mimi yenyewe pasi nikwambie ukweli, juu ya mwili yangu naweza shindwa asubuhi kukwanga naamka naendea na naweza kuanga na shindangwa kufanya juu ya vile condition yangu iko. Pasi akamwambia basi na zikiletwa hapo kwako unaweza fanya? Akasema hiyo naweza fanya. Lakini sasa ikafika mahali pasi akanotice ni kama hiyo job haijabamba huyu dem. So dem akaulizwa wewe unaweza taka nini? Dem akasema mimi naweza taka kuweka shop. Sikusikia kama dem aliulizwa ni shop ya nini, but kulingana vile pasi alielewa na vile sasa ilikuja ikaonekana kama dem alikuwa anataka duka ya kukuanga anauzanga manini, mama sabuni, manini, hii duka tu retail tu, duka ya kuuza vitu za kawaida. Sasa pasi akamwambia wewe kupatia bundle 5 za unga, uende upigange hiyo job huko hivyo. Na sasa uende upige na mambo yako ipenye, na nisiwahi tena jaribu kukusikia ati wewe umekaa chini mahali kwa mtu ati unamfulia nguo. Mambo ikichemka kwa unakuja. Na zile do nimekupatia ni do mingi, ni do zenye ukienda ujipange vizuri bila kukua mstinji kwa shughuli zenye zinafaa kukusaidia. Unajua kuna mse anaweza tumia do kwa shughuli hazimsaidii. Wewe ende ujipange na mambo yako iende prosper.